Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mkuu wa chuo chetu cha Dar es Salaam, mwenyekiti wa baraza la chuo Mheshimiwa Jaji Lubuva, makamu mkuu wa chuo Profesa Anangisye, viongozi mbalimbali mlioko hapa wa chuo, ndugu waandishi wa habari, habari za asubuhi. Mheshimiwa mkuu wa chuo, nilikuwa naomba nitumie fursa hii kusema maneno matatu. Jambo la kwanza ambalo nilikuwa naomba niseme ni la ukaribisho. Hapa kama ilivyosemwa, hapa ni nyumbani kwa sababu wewe ndio mkuu wa chuo chetu cha Dar es Salaam, lakini nichukue fursa hii kukukaribisha katika wilaya ya Ubungo ambayo si mara ya kwanza unakuja, umekuwa ukija mara kwa mara katika shughuli mbalimbali kama mkuu wa chuo, lakini pia shughuli zingine za kitaifa. Wilaya yetu ya Ubungo ni wilaya mpya relatively na wilaya zingine zilizoko katika mkoa wa Dar es Salaam, ukiondoa wilaya ya Kigamboni. Wilaya hii ilianzishwa kwa gazeti la serikali la 2016 na toka ilivyoanzishwa, naomba nitumie fursa hii kusema haya machache kuhusu ni nini kinafanyika, kwa sababu baada ya kuanzishwa kwa wilaya hii, kwa kweli naomba nitumie fursa hii kuishukuru serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli kwa jinsi ambavyo imeiwezesha wilaya yetu ambayo mpya kuhakikisha kwamba inafunguka kwa kutuletea fedha mbalimbali za miradi ya maendeleo ambayo inasaidia katika kupanua wilaya yetu na kuleta fursa mbalimbali kwa wananchi. Tunashughulika na mambo ya miundombinu ya barabara, tunashughulika na mambo ya elimu, tunashughulika na mambo ya kutoa huduma ya maji kwa wananchi, na ziko fedha kwa mabilioni ambazo zimeletwa. Tunao mradi wa ujenzi wa stendi mpya ya mabasi Ubungo Mbezi ambayo inagharimu kiasi cha shilingi bilioni 50. Tunazo fedha ambazo tumeletewa kwa ajili ya ujenzi wa soko jipya kabisa kwa ajili ya wafanyabiashara wetu wadogo wadogo milioni 900. Lakini ziko fedha ambazo zimeletwa kiasi cha shilingi bilioni 62 kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya barabara katika maeneo mbalimbali. Tunaona jinsi ambavyo wilaya yetu imekuwa ikifunguka. Kwa hiyo nilitaka tu kusema kwa uchache kwamba tunatoa shukurani za dhati kabisa kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli kwa jinsi ambavyo inaitazama wilaya ya Ubungo kuhakikisha kwamba inafunguka, pamoja na kwamba ni wilaya mpya, lakini yako mambo mengi ambayo yanafanyika. Hilo nilipenda niliseme. Lakini lingine ambalo ningependa niseme bi yake hapo, Mheshimiwa mkuu wa chuo, na pengine ili watu walifahamu, katika mkoa wa Dar es Salaam, wilaya zilizoko katika mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo ndiyo baba wa wilaya ambayo ina vyuo giants katika academics, ikiwepo na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo na najisikia fahari sana kupewa nafasi ya kuwa mkuu wa wilaya hii ya Ubungo ambayo ina institutions kubwa za taaluma kwa ngazi ya vyuo. Lakini pia niseme kingine kwamba wilaya yetu ya Ubungo ndio inaongoza kwa kuwa na wanasiasa wa vyama vya upinzani ambao wameishiwa hoja na ajenda za maendeleo, na ndio maana huwasikii kwa sababu wanaridhika na kazi nzuri inayofanywa na Dr. John Pombe Magufuli. La pili ambalo nilikuwa nataka niseme, Mheshimiwa mkuu wa chuo, ni swala la chuo chetu pamoja na ugonjwa wa COVID. Tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka huu, wakati Mheshimiwa Rais akiwaapisha viongozi mbalimbali katika ikulu yetu ya Chamwino Dodoma, alielekeza kwamba vyuo vikuu vyote, kidato cha sita pamoja na shughuli zingine zinazohusiana na michezo ziruhusiwe na ziendelee. Na fursa hii imekuja kwa sababu ya hatua kadhaa mbalimbali ambazo serikali imechukua kuhakikisha kwamba inapambana na maambukizi ya ugonjwa wa corona. Na mpaka sasa kama ambavyo imesomwa kwenye taarifa ya makamu mkuu wa chuo kwamba tarehe 1 mwezi wa 6 kama ilivyoelekezwa na serikali, chuo chetu cha Dar es Salaam, chuo kikuu cha Dar es Salaam kitafunguliwa ikiwa ni pamoja na vyuo vingine na wanafunzi wetu waweze kuendelea na masomo. Kwa kweli ni jambo la kufurahisha na jambo la kupongeza kwa jinsi ambavyo serikali chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli imesaidia katika kuhakikisha kwamba ugonjwa huu hausambai kama ambavyo wapiga ramli wengi walikuwa wakisema kwamba kutakuwepo na maambukizi makubwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Na nichukue fursa hii, makamu mkuu wa chuo, kwa kweli kupongeza na kutoa shukrani kwa viongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ushirikiano ambao walitupa wakati ambapo tulikuwa tunatumia eneo hili kwa ajili ya kuweka watu ambao walikuwa wanashukiwa kwamba wanaweza kuwa na maambukizi ya corona. Kwa kweli wametupa ushirikiano mkubwa kwa sababu eneo hili pamoja na kwamba liko ndani ya mamlaka ya wilaya ya Ubungo, na walitupa ushirikiano mkubwa sana wakati huo, na naomba nitoe shukrani za dhati kabisa kwa jinsi ambavyo walitusaidia kwa mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yanahitajika ili kuwezesha zoezi hili ambayo imetoa mchango pia katika kusaidia kusiwepo na maambukizi mengi katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia Tanzania kwa ujumla. Lakini la mwisho ambalo nilikuwa naomba niseme ni jambo moja kwamba vyuo vinafunguliwa na shule za sekondari kwa maana ya form 6 inafunguliwa na kutakuwepo na michezo ambazo zimeruhusiwa kufanyika. Nitumie fursa hii kuwaomba hasa wananchi wa wilaya ya Ubungo na jumuiya ya chuo kikuu, wanafunzi wetu wa jumuiya ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, kwamba watakapokuwa wamerudi katika shule, katika masomo ya chuo, kwamba tuendelee, pamoja na kwamba maambukizi yamepungua, lakini iko haja ya kuendelea kuchukua tahadhari za kutosha kabisa kama ambavyo nimeshasema, kwa sababu si kwamba ugonjwa umeisha, lakini maambukizi yamepungua. Kwa hiyo ni vyema kabisa tuendelee kuchukua tahadhari ili tuendelee kuushinda huu ugonjwa kama ambavyo mpaka sasa tunayo hali nzuri ambayo imeruhusu mpaka sasa vyuo vinafunguliwa na shughuli zingine za kijamii na za kiuchumi zinaendelea. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Makamu Mkuu wa Chuo, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mkuu wa Chuo cha Dar es Salaam, Chuo cha Dar es Salaam, naomba nikukaribishe sana katika wilaya yetu ya Ubungo. Karibu sana. Asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.